Hao wazee walikuwa kwa serikali ya handshake, wakaharibu Kenya. Unga ikatoka 140 ikapanda mpaka 230. Walikuwa pale. Pesa ya corona ikaibiwa bilioni 10, walikuwa hapo. Pesa ingine ikachukuliwa ikawekwa Panama Islands, walikuwa hapo. Wale wenye handshake miaka 10 wameuza maziwa miaka 10, hawajalipa kodi hata shilingi moja, na walikuwa pale. Sasa ati wanatupigia makelele. Walichukua pesa 200 billion ya Kenya wakaweka kwa BBI ikazama. Wakachukua shilingi 1.5 trillion ya Kenya wakaweka kwa Project Azimio ya kuhonga watu, wakaanguka, wakaharibu Kenya. Nikasimama pale Kasarani siku ya kuapishwa, nikasema tumekuta store hakuna kitu, hata panya hakuna kitu ya kukula, imetoroka. Sasa wanatupigia makelele pale. Wenye kuharibu Kenya ni hawa. Tumeng'ang'ana, unga tumeteremusha from 230 inateremuka imefika 180. Fertilizer tumeleta ya 3500 ilikuwa 7000. Tunang'ang'ana kwa sababu tumekuta uchumi umeharibika, Kenya hakuna. Tunang'ang'ana, tunatuomba mtupatie nafasi. Lakini mwambie hawa, msiuzie William Ruto uoga. William Ruto na mimi hapana watoto ya Cerelac wale mumezoea kuuzia uoga. Msituuzie uoga.